Hujaumbika, hujafa hujaumbika.
Ni utungo unaosadifu madhila yaliyomkuta Bwana Adrian Emmanuel, mkazi wa kitongoji cha Masugu, kata ya Magomeni, wilayani Kilosa, ambaye alipoteza uwezo wake wa kuiona nuru akingali barobaro mdogo. Na hapa anaanza kwa kueleza namna alivyopoteza macho yake yote mawili.
Nilipata changamoto hii kipindi nipo na umri wa miaka 11, baada ya michezo michezo na watoto wenzangu, ndipo waliponichoma kisu machoni na hatimaye ikatokea kuwa kipofu sioni.
Bwana Emmanuel anasema kuwa kutokana na changamoto alionayo anashindwa kujishughulisha na baadhi ya shughuli za kiuchumi, hususan zile zinazomtaka kutoka mara kwa mara, jambo ambalo linamfanya ashindwe kuihudumia familia yake. Lakini zipo biashara ambazo anaweza kuzifanya kama vile ufugaji na biashara ya kukodisha baiskeli, kwani ana uzoefu nazo. Hivyo anakuomba ewe unayetazama kisa hiki kumsaidia ili ajikwamue kiuchumi.
Changamoto niliyokuwa nayo inanitesa kwa sababu ninashindwa kufanya shughuli zile nyingine za kutoka hapa nyumbani na kwenda sehemu nyingine kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo endapo watakaponisaidia niweze kupata baskeli za kukodisha hapa nyumbani au mifugo, kwa sababu nina mama hapa nyumbani, yeye anaweza akawa ni mwangalizi mkubwa wa hiyo miradi. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nikiwepo hapa hapa na mama yupo, basi ingawa tunaweza tukaifanya kazi hiyo vizuri kabisa.
Hapa Bwana Emmanuel anamaliza kwa kuwahusia wenye changamoto mbalimbali za ulemavu kuzikubali hali zao na kupambana namna wanavyoweza, kwani hata yeye pamoja na hali yake ameweza kupiga hatua kadhaa za maendeleo.
Ninawashauri wenzangu waliokuwa na changamoto kama zangu wasikate tamaa, kwa sababu mtoa riziki ni Mwenyezi Mungu, na mimi mwenyewe ilifika mahali sikukata tamaa, nikathubutu, nikaoa, ingawa watu walinipinga sana kwamba hutaweza kuoa, lakini nimeoa na mpaka sasa nina miaka 7 katika ndoa. Kwa hiyo nina mtoto wa miaka 6 hadi sasa hivi, na nina mji wangu hapa nimetulia, ingawa chumba kimoja na nusu, lakini Mwenyezi Mungu ndicho alichonijalia, na ninaamini kwa Watanzania wanaonisikia hivi sasa wataendelea kuguswa kwa msaada wa Mungu, kwa neema ya Mungu nitaongeza hata nyumba. Mimi ninaamini siwezi nikakata tamaa, na wao ninawashauri wasikate tamaa. Mungu yupo, ndiye anayeweza kutoa riziki.
Hujaumbika, hujafa.